Muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar umechangia sana katika ukuaji wa uchumi huu. Kuna sekta mbalimbali ambazo zimekuwa zinachangia ukuaji wa uchumi. Tunaona sekta ya kilimo, tunaona sekta ya mawasiliano, tunaona sekta ya miundombinu. Hizi sekta zimechangia ukuaji wa uchumi sana. Mojawapo ya matokeo na matunda ya muungano huu ni ukuaji wa uchumi. Faida ya pili ya muungano huu ni kwenye eneo la ajira. Kuunganisha hizi nchi mbili, tumeona imepelekea fursa za vijana wa Kizanzibari na vijana wa Tanganyika kuweza kupata ajira. Sasa hivi tunaona Wazanzibari wanaajiriwa bara huku sehemu yoyote, tunaona wabara wanaajiriwa Zanzibar kwenye maeneo yote tofauti tofauti. Hivyo muungano umeleta fursa za ajira kwa wananchi wa nchi hii.
Zanzibar si mzalishaji sana wa mazao hasa ya chakula, tuseme labda vitu vingi tunategemea kuagiza nje au kuagiza Tanzania bara. Kwa hivyo badala ya kuagiza nje, imekuwa ile pesa inazunguka hapa Tanzania, tuko na currency moja, vyuo vyetu vimekuwa vimoja, watu wanasoma at a certain level, kwa sababu tunajua sote kama muungano si kila kitu kiko katika chini ya muungano. Kuna wizara nyingine ambazo haziko, lakini jua hivyo mashirikiano ni makubwa sana.